Karibu tena tuweze kufanya marudio gredi ya nne, pale ambapo nimewaandalia sehemu tatu ambazo nataka tufanye marudio. Sehemu ya kwanza nipenda tuangalie marudio kuhusu viunganishi, vihusishi na vihisishi. Viunganishi, vihisishi na vihusishi. Tuangalie mifano ya viunganishi. Viunganishi ni pamoja na na, kwa, kwa sababu, ila, pia, hatimaye, punde, baada ya, kwa kuwa, isipokuwa, ingawa, pamoja na, japo, kwa hivyo na vingine vingi. Mifano katika sentensi. Blauzi na kanchiri ni mavazi ya wanawake. Baba na mama ni wazazi wangu. Mama alinunua kalamu na kitabu cha kusoma. Tulimsaidia ila hakuonyesha shukrani. Tulimpa mavazi japo hakutaka. Hiyo ni mifano ya sentensi ama mifano ya viunganishi katika sentensi. Tuangalie vihusishi. Mifano ya vihusishi ni pamoja na baada ya, kati ya, tangu, kabla ya, mbele ya, chini ya, juu ya, mkabala wa, hadi, kuzidi, kuliko, karibu na, nje ya na vingine vingi. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Mifano ya vihusishi katika sentensi. Mvua imenyesha mwaka huu kuliko mwaka jana. Twiga ni mrefu kuzidi ndovu. Paka yuko juu ya meza. Sahani iko ndani ya kabati. Kiondoe kitabu juu ya rafu ili kisianguke. Tuangalie vihisishi. Vihisishi pia huitwa viingizi. Haya ni maneno ambayo hutumiwa kuonyesha hisia fulani. Maneno haya hufuatwa na alama ya hisi au mshangao. Ikiwa ni katika sentensi moja, basi alama mbili za hisi huwa zinatumika. Alama moja mbele ya neno ambalo ni la mshangao na alama ya pili ni mwishoni mwa sentensi. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Lo, watu hula nyoka. Sumile, mpishe mwenye mzigo apite. Hewala, nitakusaidia. Hewala ni kihisishi cha kukubali jambo. Hoye, timu yetu imeshinda. Inaonyesha kuna kushangilia, kuna furaha fulani. Hala, kumbe mgeni amewasili. Kwa hivyo ni mshangao, ni mshangao. Aina za vihisishi. Aina za vihisishi, tuko na vihisishi vya furaha. Kuna vihisishi vya furaha kama vile hoye, hure, ewa, hario. Kuna vihisishi vya mshangao kama vile la haula, masalale, ebo, lo, hamadi, mtoto karibu agongwe na mlango. Kuna vihisishi vya dharau. Pukacha, pukacha ni dharau, na tulisema sumile ni tamko la kumwomba mtu apite ama kuomba upishwe. Kuna vihisishi vya woga, toba, mama we, Mungu wangu. Kuna vihisishi vya tahadhari kama vile simile, heria. Kuna vihisishi vya chuki kama vile ebo. Kuna vihisishi vya kukataa kama vile la hasha, habanda ni katani.